Mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi kabisa. Wanakuita nani?
Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Na unguruma tukiwa kwenye kijiwe chetu cha Mwembe Simba, lakini hapa sasa hivi kunaitwa Mwembe Makundi baada ya Mwembe Yanga, lakini kunaitwa Mwembe Makundi. Semaji letu kashabadilisha jina, lakini kijiwe chetu ni Mwembe Simba.
Hatari sana.
Yeah.
Sawa. Nani mnakwenda kucheza na Tabora United Jumapili, Simba. Tunafahamu katika duru la kwanza Tabora alifanikiwa kupata matokeo dhidi ya mtani wako Young Africans, lakini pia dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC. Unaiona nafasi ya Tabora kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huu ambao ni duru la pili dhidi ya Simba?
Kupata matokeo mazuri ni jinsi gani amejipanga kikosi chake kwenye ubora na benchi lake la ufundi na viongozi wao kiujumla. Nadhani wametoa hamasa ya motisha, wameweka milioni 50, lakini naamini waongeze sifuri ifike milioni 500. Yaani milioni 50 ni ndogo sana, waongeze sifuri ifike milioni 500 ili waongeze motisha zaidi. Ila kikubwa tunachokiomba wachezaji wakacheze kiushindani uwanjani, wasiende kukamia mechi kwenda kutumizia wachezaji wetu. Tuna mashindano makubwa na kwa Tanzania tuliobaki ni sisi peke yake kuliwakilisha taifa kwenye anga za kimataifa zaidi. Kwa naamini binafsi waende wakacheze mpira, watavuna kile ambacho watakuwa wamestahili. Kama wameahidiwa bonus watakuwa wako sawa sawa, watavuna kile walichostahili, watapata pointi zao tatu na magoli ambayo watakuwa wameifunga Simba kama watakuwa wako sawa sawa. Lakini naamini kwa Simba kwa ubora jinsi ulivyo na msimu huu tumezamilia ubaya, mimi naamini hatutomwacha mtu salama. Alochomoka ni mtu mmoja tu mpaka sasa, na kuchomoka kwenyewe sio kachomoka kwa uwezo wake. Mtu kaamua kwa matokeo yake, katoka nayo nyumbani, kampa matokeo, na yeye mpaka sasa hivi kafungiwa kwenye box, hajui kwamba anachezesha ligi gani na atarudi lini kwenye ligi kuu. Kayoko hajulikani atarudi lini kwenye ligi kuu, kafungiwa kwenye bahasha sasa hizi, hajulikani anachezesha mashindano gani kwa sababu ya ile mechi ya tarehe 19 mwezi wa 10. Lakini bila hivyo sasa hizi sisi tungekuwa watu wote tumewakanda kwenye ligi kuu zaidi ya Coast ambaye alitoa sare dhidi ya Simba. Lakini waliobaki wote wamechezea kichapo. Singida mwenyewe kakalia, lakini ukiangalia Tabora kamfunga Young African kama tunamuita Kiamba Mkumbe, kamfunga Azam, katoa sare na Singida. Maana timu zote zilizokuwa kwenye top 4 asilimia kubwa zaidi ni Simba tu, akiwa lobaki yote kachukua point. Kwa hiyo Simba peke yake ndio hajawahi kuchukua point, kwa sababu mechi yetu ya kwanza tulifungua na watu wapiga chuma tatu pale KMC, na tunawaahidi wachezaji wao baadhi walikuwa bado hawajakamilika vibali vya kufanya kazi hapa mchini, na ndio sababu wamesema ya kufungwa zile goli tatu. Tunawaambia Singida walikamilika na walifungwa, Azam walikamilika na walifungwa, hao Viamba Mkumbe wamefungwa, wametufungisha na Kayoko tu, lakini nao walikuwa tayari washakalia. Kwa hiyo naamini tumezamilia ubaya, hatuhitaji masiala msimu huu. Waidiwe hela, waidiwe nini? Sisi ndio tutakuwa klabu ya kwanza kwenda kuwavunjia rekodi yao msimu huu. Sababu msimu wa mwaka juzi tuwapiga chuma 4 pale pale, sawa? Lakini msimu huu kwa sababu wana professional na wataka kuwajeuri kama vilabu vingine, tunaenda kuwanyoosha pale pale. Wawekewe asali, wawekewe nini? Sisi tunaenda tunapiga, alafu tunaenda kuvunja gala la asali. Sasa hizi ni kiangazi. Nyuki siku zote huwa wananyonya asali yao kwenye mizinga. Sasa sisi tunaenda kuvunja kwenye gala, tunachukua asali iliyokuwepo, tunarudi nayo Dar es Salaam. Hatutaki masiala, tunahitaji kukaa vizuri kwenye ligi. Naamini ndugu zetu Jumamosi wao watashinda mechi yao hapa KMC, sababu Kagera nadhani kama wana undugu nao, watashinda tu hapa KMC. Wakishashinda watakaa juu pale kifurushi cha muda masaa 24, alafu siku inayofuata tunarudi wenyewe kwenye kilele chetu, kwa sababu saizi wana joto kali pale Jangwani. Kwao wametuomba, wanataka wakapate ubaridi angalau hata dakika 10. Kwao tunawaachia pale, watakaa masaa 24, baada hapo siku ya pili tunarejea wenyewe kwenye kilele chetu. Kwa hiyo Tabora wajiandae kwenda kushenyetwa na Simba. Hatutaki masiala, neno ubaya ubwela linaenda kila kona.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
TV3, TV3, game on.